Na kitendo hichi. Ajionee video nimeziweka zote hapo mbele tu.
A few moments later.
Kumbe kitu inapeaga viongozi kiburi ni ati wanajificha nyuma ya polisi. Ona, pale Tanzania tangu kuwe na mutiny, polisi na military wamekataa kutake orders from hiyo shoot to kill orders, wamekataa kutake orders from the president. Saa hii president imebidi amepiga mbizi amepotelea kule kwao Zanzibar bana. Usiana wale maGen Z. MaGen Z number 1 kitu wamefanya ni ati hawa watu wamekuja, kuna hapo wanatumia ndio wamezima internet, lakini kuna hapo wanatumia ndio zero app inageuza smartphone zao zinakuwa kama walkie-talkie. So hiyo ndio kitu inawezesha kucommunicate na kumobilize. Unaona? Number 2, au maGen Z kitu walifanya, waliinfiltrate polisi. Kuinfiltrate polisi wakapata mpaka uniform na hizo mabunduki. So kitu yote ama polisi wanapanga wako nayo, wanashare nao maGen Z wengine. Hapana cheza na hao watu. So hao watu ile kitu wanafanyikaga, ile kitu wanafaa wajue ni kitu moja. The moment au mapolisi na jeshi wenye unafikiria watawalinda wamekataa kufollow orders from you, yenyu kinaumania hapo. Nyinyi ndio mtatoroka, mtuachie nchi yetu. Oneni Mama Samia Suluhu. Ona Suluhu sasa amepiga mbizi kiburi yote, lakini sasa ni kama mbio zake zimefika ukingoni. Ni kibwagizo cha uongozi cha Samia Suluhu.